Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la mahusiano, na tumekwisha kuwa na vipindi kadhaa vya mahusiano. Kwa hiyo ninakushauri kama hujawahi kufuatilia vipindi vilivyopita. Tumeangalia kwa kirefu kidogo namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano, lakini pia tukaangalia ni nani hasa ambaye anaweza kuingia kwenye mahusiano. Na nilisema kwenye kipindi ni nani ambaye anafaa kuingia kwenye mahusiano. Kwenye kipindi kilichopita nilisema leo nitaongea kuhusu ni watu gani sahihi, namna ya kuscreen watu sahihi, namna ya kuchuja ili usije ukajikuta umeingia mahusiano na watu wasio sahihi. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kufuatilia watu ambao wameoa, kuna namna watakwambia alijikuta ameoa mtu ambaye alikuwa naye ni kati ya ile duara yake, ile seko yake ya watu ambao amekuwa nao karibu. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta ameoa mmojawapo kati ya seko yake, au ameolewa na mmojawapo kati ya wale watu waliokuwa wanamzunguka. Ameoa kwenye kampani yake au ameolewa kwenye kampani yake. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati unataka kuoa au kuolewa na mtu sahihi, ni muhimu sana uchuje aina ya watu wanao kuzunguka, watu ambao unaamua kujiassociate nao, kwa sababu hilo ni jambo muhimu sana kwenye eneo la ndoa au la mahusiano. Na hapa nitataja sifa za watu ambao unapaswa kuzungukwa nao, kwa sababu watu wa aina hiyo utakuwa ukijizungushia watu wa aina hiyo utakuwa uko salama. Aina ya kwanza, kundi la kwanza la watu ambao unapaswa kuwa umezungukwa nao ni wale watu wenye ukomavu wa kiroho, ukomavu wa kiroho. Kumbuka mimi nafundisha kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo kila tutakachojifunza kina msingi huo. Kwa hiyo kundi la kwanza la watu ambao unapaswa kuzungukwa nao ni watu wenye ukomavu wa kiroho, spiritual maturity, ukomavu wa kiroho. Na ninaposema ukomavu wa kiroho, namba moja, kitu cha kwanza cha muhimu, maana yake anamjua Mungu na kuhusiana naye kibinafsi. Sio mshikadini tu, anamjua Mungu wake na kuhusiana naye kibinafsi. Anamjua Mungu na kuhusiana naye kibinafsi. Kama mtu amjui Mungu na hahusiani na Mungu kibinafsi, huyu mtu hana ukomavu wa kiroho. Na kumjua Mungu kunaanza kwa kumpa Yesu maisha, kuokoka. Huwezi kumjua Mungu ambaye hujaanza mahusiano naye. Kwa hiyo kuokoka ni kuzaliwa katika roho. Kuokoka ni kuanzisha ukoo, kuanzisha ufamilia, kuanzisha mahusiano na Mungu binafsi. Kwa hiyo lazima awe ameokoka, anamjua Mungu. Kama unataka misingi ya kiroho ya kuhusiana, huyo mtu kwanza lazima awe anamjua Mungu na kuhusiana naye kibinafsi, anamjua Mungu. Unajua ni rahisi kusahau hili jambo mwanzo, lakini ukweli ni kwamba ili kuwa mtu sahihi, imani kwa Mungu sahihi ni muhimu sana. Yaani kuwa mtu wa Mungu ni muhimu sana. Vinginevyo hauna garantii na huyu mtu kutobadilika. Garantii yako ni pale ambapo atakuwa anakuwa anamjua Mungu na kuhusiana naye kibinafsi. Lakini pia huyu mtu mwenye ukomavu wa kiroho, sifa nyingine ukiacha hiyo kumjua Mungu kibinafsi, sifa nyingine maana yake anaweza kusema hapana kwa dhambi. Anaweza kusema mtu yote anayekutaka kimapenzi hana ukomavu wa kiroho. Mtu yote anayekutaka kimapenzi hana ukomavu wa kiroho. Kuna watu wanakufuata wanakuambia, unamuuliza vipi huyo kijana mliyeko naye kwenye mahusiano, wewe unamwonaje? Mimi naona kabisa ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu kabisa, yani anampenda sana Mungu, ni mtu wa kiroho.
Alafu unamuuliza amewahi kukutaka kimapenzi, anasema inatokeaga ananitaka kimapenzi. Sasa unajiuliza huyu mtu wa kiroho anakutakaje kimapenzi? Yaani hata unasema mabinti wengine sijui anakuwa na wadudu gani kichwani. Yaani anasema mtu wa kiroho anampenda Mungu, anapenda maombi, alafu anasema amewahi kutaka kwa mapenzi. Mara nyingi tu ananisumbua, ananitaka kimapenzi. Sasa unahitaji kujua mtu tena huyo ni wa kiroho kweli? Mtu wa kiroho kweli kabisa, mtu mwenye Mungu anakutaka kimapenzi, maanake ni wazi huyo mtu hana ukomavu wa kiroho. Kwa hiyo kama hana ukomavu wa kiroho, kuna uwezekano mkubwa ukajikuta umeingia kwenye matatizo, na nitaeleza kwa nini ukomavu wa kiroho ni muhimu sana. Sasa unifuatilie vizuri, nitaeleza na aina nyingine za ukomavu, lakini ukweli ni kwamba ila kiroho ni jambo la muhimu sana la kwanza, sio jambo pekee, lakini ni jambo la muhimu sana, na kwangu mimi ninaona hili ni namba moja, kwa sababu kama kiroho chake hakiko sawa, maanake hana Mungu sawa sawa. Unaishije bila Mungu? Hakuna maisha bila Mungu. Sijui wengine, lakini sisi wengine hatuoni maisha bila Mungu. Maisha ambayo ya uhakika bila Mungu hayapo. Kwa hiyo maana yake anaweza kusema hapana kwa dhambi. Huyo ndio mtu mwenye ukomavu wa kiroho. Jambo pekee linaweza kumlinda mtu kutoka nje ya ndoa baada ya kuwa mmeshaoana ni hofu ya Mungu. Nakwambia ukweli, dunia ya sasa ina ushawishi mwingi. Mtu kuwa kwenye ndoa sio garantii kwamba hatatoka nje ya ndoa. Watu wengi wako kwenye ndoa na wanatoka nje ya ndoa, wengi wengi wengi, na wengine wanajiita wanampenda Mungu, wengine wanasema wameokoka na anatoka nje ya ndoa. Kwa hiyo ule uaminifu wa anaweza kusema hapana kwa dhambi. Na moja ya kipimo, kama mtu ni kijana wa kiume, mko kwenye mahusiano na au mnaingia naye kwenye mahusiano na unaona ana ukomavu wa kiroho kwa kiwango ambacho hakutaki mlale naye kabla ya ndoa, hiyo ni ishara ya kwamba hata akija kuoa huyu mtu hautapata shida kumchunga, kwa sababu anamjua Mungu wake, anamjua Mungu wake. Na kimsingi huwezi kumchunga mtu. Namna yako ya kumchunga ni kuhakikisha huyu mtu ana Mungu, anaweza kusema hapana kwa dhambi, na hili ndio jambo litalinda ndoa yenu. Unajua ni rahisi sana kuona kwamba wakati wa mahusiano, wakati wa uchumba, mkawa mnaishi tu bila mipaka, mnatembeleana kwa nyumbani, mnalala wote kwa maana ya kufanya zinaa. Unaona tu ni kama kitu cha kawaida, kitu kizuri ambao ili mradi tu atanioa haina shida. Lakini nakuhakikishia siku akikuoa ndo unajua kile kitu hakikuwa kizuri kimojawapo. Sababu mojawapo ni kwamba unagundua hautakuwa na trust naye, kwa sababu kama alikuwa anasema ameokoka alafu akalala na wewe, ni lini? Kwani ataokokaje kwa namna ipi ambayo itamfanya asitake kulala na mwanamke mwingine huko nje, asitake kulala na mwanamume mwingine? Ndio hapo sasa unakuta mtu anataka amfuge mume wake kama kifaranga, yani anakagua simu, akiona tu namba ya binti, kama ni mama ni dada, akiona namba ya binti tayari ameshachanganyikiwa, yani anakuwa na maisha magumu. Kwa sababu gani? Trust ilipotea mwanzo. Trust inajengwa wakati wa uchumba na mahusiano. Hapo kwa sababu kama kweli aliweza kujilinda, anasema tutajilinda mpaka wakati wa ndoa. Mwanaume anasema hivyo na binti mnakubaliana hivyo, na unaona kabisa yuko tayari kujilinda. Maana yake nini? Maana yake hata akiwa kwenye ndoa anaweza akajilinda. Ninakuhakikishia ndoa sio dawa ya zinaa, sio yani mtu ambaye ana tabia ya zinaa hata akiingia kwenye ndoa kuna uwezekano mkubwa atatoka tu, ataendelea na ile tabia. Anaweza akatulia kidogo na akaendelea tena. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana huyu mtu awe anaweza kusema hapana kwa dhambi, lakini pia awe ni mtu mwenye misuli ya kiroho, ni mtu ambaye ana misuli ya kiroho, mtu ambaye anaweza kuomba. Vipi unaolewa binti na mwanaume ambaye hawezi hata kuomba? Kukiwa na changamoto hawezi hata kumuita Mungu, hawezi hata kusema tunasimama kwa imani juu ya hili jambo.
Ili jambo litakaa sawa tu. Kuna changamoto zingine ni ngumu za kimaisha ambazo zinahitaji mwanaume anayeweza kusimama, zinahitaji pia hata mama mwanamke anaweza kusimama. Wale ambao wameshakuwa kwenye ndoa, wamekuwa na watoto, wanaweza wakaelewa. Kuna saa mnakutana na mauti, mauti iko mbele. Kama umjui Mungu kibinafsi, kama huwezi kusimama na Mungu, kama una misuli ya kiroho, ni shida. Wakati mwingine shetani anataka kuiba mtoto, shetani anataka kuiba ndoa, mauti iliyotengenezwa na nguvu za giza, uchawi unawavamia. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitaji mtu mwenye misuli ya kiroho asema no, haki yangu kama mtoto wa Mungu ninalindwa kwa nguvu ya imani. Hakuna uchawi unaweza kufanikiwa hapa, hakuna nguvu ya giza inaweza kufanikiwa hapa, hakuna ugonjwa unaweza kuchukua mke wangu. Kuna wakati wale wanandoa wanafahamu wengine, kuna wakati unasimama unamwambia mke wako ugonjwa unapona, yaani wameshahangaika, anateseka, unakasirika, hasira za Roho Mtakatifu, unasema huu ugonjwa unapona leo, lazima upone leo, na unasimama kwa imani na anapona. Kwa hiyo lazima awe na misuli ya kiroho, lazima awe anaweza kuomba, anaweza kusimama na Mungu kwenye maombi, anaweza kufunga, anakaa na neno, ni mtu mwenye neno la Mungu. Unaolewa na mwanaume ambaye hata hawezi kukaa na neno la Mungu, mtu ambaye hawezi kuwa na nidhamu kukaa na neno la Mungu, kwa hakika atakuwa ni problem, atakuwa ni tatizo. Kama ukikutana na mtu ambaye ana shida za kitabia alafu hayuko tayari kukaa na neno la Mungu, umekwisha. Kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kumbadilisha mtu kiwepesi kabisa ni mahusiano imara na Mungu. Kuna namna mtu anapokaa kwenye maombi, huwa anasema kwenye maombi ni mahali pia pabadiliko. Mtu anayekaa kwa usahihi kwenye maombi, kuna tabia Mungu atamuonya. Kuna wakati anaweza akawa amekuvuruga, alafu akienda akipiga magoti kuomba, Mungu anamkumbusha, anasema msiwachokoze wake zenu, kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Ishini na wake zenu kwa akili, kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Mungu anamkumbusha. Kama ni mwanamke, anakumbushwa kwamba usikae na uchungu. Anakumbushwa mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Zile kumbusho za neno la Mungu zinamfanya mtu hata kama alikuwa amevuruga, anarudi, anajirudi, anaomba msamaha au mnarekebisha. Anakumbushwa maneno ya Mungu kwamba ni lazima tumeitwa katika amani na vitu vya aina hiyo. Lakini vitu vyote utavipata wapi wakati mtu amjui Mungu? Kwa hiyo lazima huyu mtu awe ana misuli ya kiroho, awe anaweza kuomba, awe anaweza kufunga, awe ni mtu wa neno la Mungu, awe ni mtu wa neno la Mungu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo unapaswa pia kuviassess kwa mwanaume au kwa msichana, anaweza kusoma neno, ana ratiba ya kusoma neno, ana ratiba ya kuomba mwenyewe, ana ratiba za mifungo yake. Umeona, hivyo ndio vitu vya msingi vya kufahamu ambavyo ni vinaweza kukusaidia. Chuja watu wa aina hiyo sasa, watu wanaokuzunguka. Lakini kama inawezekana, na ni muhimu sana, kama inawezekana awe ni mtu analijua kusudi lake. Kwa hiyo moja ya swali la watu ambao unaweka karibu la kuwauliza, hivi unajua wewe kusudi lako? Na kama kuna discussion muhimu mnaweza mkawa mnafanya hizo, kwamba hivi unajua kusudi lako na vitu kama hivyo. Hivyo vitu ni muhimu sana, kwa sababu anayejua kusudi ni rahisi kujua ambaye hawezi kutembea na lile kusudi. Kwa hiyo hii itakupa wepesi katika kujua nani ni mtu sahihi. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza la muhimu sana ni ukomavu wa kiroho. Ukomavu wa kiroho ambayo inahusisha kumjua Mungu kibinafsi, ambayo inahusisha kusema hapana kwa dhambi, ambayo inahusisha misuli ya kiroho, kuomba, kufunga, kusoma neno, kumtafuta Mungu, lakini pia inahusisha kujua kusudi. Na kama mtu hautambui kusudi lako, ninakushauri uanze kufanya bidii ya kujua kusudi. Mimi binafsi nimefundisha masomo ya namna ya kutambua kusudi, yanapatikana YouTube mengi tu, lakini pia nina kitabu kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi ambacho kinaongelea namna ya kutambua kusudi, lakini pia nina audio za kutosha pia ziko Telegram. Kwa mtu ambaye ajui kusudi na kuna namna inawezekana hajataka kulijua au hajaamua kufanya bidii kulijua. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Hili ni darasa La mahusiano. Tutakapokuja tena tutaangalia kigezo cha pili cha watu ambao unapaswa kuwaweka karibu na wewe, ambacho ni ukomavu wa kifedha au ukomavu wa kiuchumi. Hiki ni kigezo muhimu sana. Mtu hata kama ni wa kiroho vipi, kama eneo la kiuchumi ana ukomavu, huyo mtu anaweza pia akawa shida, kwa sababu sisi ni viumbe wa rohoni, tunaishi duniani, na hapa duniani tunahitaji mahitaji yaende, maisha yaende. Kwa uchumi ni kigezo cha muhimu sana. Sasa unasema kwa awe tajiri, sijasema awe tajiri, lakini kuna ukomavu wa kifedha au ukomavu wa kiuchumi. Tutauangalia kwa undani kidogo, na hiyo itakusaidia kujua ni nani umweke karibu, nani usimweke karibu, ili usije ukajikuta umedondokea pabaya, kwa sababu kati ya watu ulioweka karibu, mmoja wapo kwa hakika inawezekana akawa ndio mume au mke wako. Barikiwe sana, tutaonana tena kwenye darasa linalofuata. Asante.